La Sondu kwenye mpaka wa kaunti za Kisumu na Kericho imefika watu 6 baada ya watu watatu wengine kuuawa usiku wa kuamkia leo. Mtu mmoja anapokea matibabu katika hospitali ya Nyabondo na kufikisha idadi ya majeruhi hadi 9, huku hali tete ikisalia katika soko la Sondu. Na kama anavyotuarifu sasa Laura Otieno, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki sasa amewahamisha maafisa wanaosimamia usalama katika kaunti za Kericho na Kisumu.
Taharuki bado imetanda katika eneo la Sondu kwenye mpaka wa Kericho na Kisumu.
Nini lower the nini.
Uharibifu katika duka hili ukiashiria uovu uliojiri hapa usiku wa kuamkia Alhamisi. Inadaiwa kuwa genge la wahuni lilivamia kijiji cha Holo saa 2 usiku na kuwaua watu watatu.
Ikifika saa 10 tuliona wakitoka juu, sasa wakaongezeka mpaka wakazidisha sisi nguvu, ndio wakatuvamia, wakaua wengine, wengine wapata visale, wengine wakakatakata manyumba wakachoma.
Nimebaki jinsi nilivyo. Hata nikikumbuka hivi majuzi nilikopa loan ya karibu milioni 3.5 ndio niendelee kuinulia biashara yangu. So pamoja na hizo zote hakuna kitu niliokoa. Hakuna hata msamaria mwema aliyekuwa pale angeweza kuniokolea.
Magavana wanne kutoka eneo la Nyanza sasa wamemtaka waziri wa usalama Kithure Kindiki kutuma maafisa wa kitengo cha GSU katika mpaka wa Sondu ili kurejesha hali ya usalama. Wakati huo huo, mrengo wa Azimio umeishutumu vikali serikali ukidai kuwa machafuko hayo yanachochewa na baadhi ya wanasiasa.
And you have not yet even seen a statement coming from the government. What we are doing here, we are demanding that the government should come clear and make a statement. And even a minister in charge of internal security would have gone to the scene to go and see what is happening.
Kwa sasa, jumla ya shule 7 zimefungwa katika eneo la Sondu kufuatia hofu ya wanafunzi kufumaniwa wakiwa shuleni. Waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki hii leo ameamrisha maafisa wanaosimamia usalama katika kaunti za Kericho na Kisumu kuhamishwa pamoja na maafisa wanaokisiwa kuegemea upande mmoja katika mzozo wa Sondu. Aidha, kikosi maalum cha maafisa litakaloongozwa na wasimamizi wa usalama wa kata za Nyanza na Bonde la Ufa litaendesha shughuli ya kurejesha utulivu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.